Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea jinsi ya kupika firigisi za kuku. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kusubscribe, kubonyeza hayo maneno mekundu hapo mbele, na vile vile Instagram natumia Asha Yummy. Karibuni. Matayarisho yetu, tuna kuku ya firigisi za kuku nimeshazisafisha kama unavyoziona hapo. Kitunguu kimoja na nusu, nyanya ndogo ndogo tatu, pilipili boga nusu nusu, rangi tatu, pamoja na kipande cha limau. Kitunguu saumu na tangawizi mbichi nimesaga pamoja. Hapo na kidonge cha supu, pilipili ya kuwasha, masala na binzari nyembamba nzima, chumvi, pilipili manga na binzari ya manjano ndio utakaotumia. Utaweka karai jikoni, alafu utaweka mafuta, nimekisia hapo kama vijiko viwili ama vitatu vya chakula. Halafu tatia vitunguu, taanza kuvikaanga. Tavikaanga vitunguu kidogo kidogo, moto mdogo mdogo, ili visiungue. Kwa hiyo wakati unavikaanga vitunguu uhakikishe na moto pia usio mkubwa. Vikishakuwa kama hivi tayari, tachukua kile kitunguu saumu na tangawizi mbichi nilochanganya pamoja, halafu nitaweka hapo, nitachanganya. Kwa hiyo hapo nitaipika mpaka itakapokuwa tayari kidogo hivyo, nitaweka firigisi zangu. Kwa hiyo kwa vile firigisi zina tabia za kujichuja maji, mimi nimezitia kwenye bakuli, kwa hiyo nitazitoa kidogo kidogo, nitazichanganya humo. Si lazima kufanya hivyo, waweza kuzitia kwa pamoja vile vile, lakini kwa sababu ukizipika zinakuwa na tabia ya kujitoa maji mengi. Hapa nimetia tu kitunguu maji na kitunguu saumu na tangawizi, kwa hiyo nitachanganya na nitaacha ipikike kidogo kama hivyo. Tayari hapo imesha jitoa maji kama nilivyokuambia, huna haja ya kutia maji ukipika firigisi, yenyewe yana sifa ya kujitoa maji. Kwa hiyo haya maji ndio atakayoivisha firigisi zetu. Baada ya hapo nitaweka zile spices zote ambazo nimezitaja hapo, alafu tutachanganya. Kwa sababu tayari hapo kuna kitunguu saumu na tangawizi na hizo spice kiasi. Kama unapenda zaidi hapo kutia spice unaweza ukaongeza, lakini mimi hizo zimenitosha na ndio maana nimefanya saizi hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka na ile kidonge cha supu, nitaweka nusu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatia chumvi, na hivi vidonge vya supu vinakuwa na tabia ya chumvi nyingi, yani vinakuwa vina chumvi. Kwa hiyo uwe makini katika chumvi. Hapo tayari zinaiva. Zikishakuwa tayari zimeiva kama hivyo, zimeshakauka maji, ndo nitaweka sasa nyanya yangu kama unavyoiona hapo. Hizi ni tamu sana wapenzi, na mapishi haya kama utayafuatilia na utajaribu kupika, basi kweli utayapenda. Ni tamu sana kwa hivi jinsi nilivyozipika. Baada ya kutia nyanya tayari kama unavyoiona hapo, alafu nitaweka na pilipili boga ile mchanganyiko rangi tatu. Utachanganya vile vile na utaacha ipikike kwa kiasi, haitakiwi ile ziive sana, ziive kiasi tu. Hapo ujue kama firigisi zimeshaiva na zishakuwa tayari. Kwa hiyo hivyo vikorombwezo vya kunogeshea tu firigisi zetu. Nimeweka na korianda, naona hapo kidogo na kuonyesha niliisaga, mi huwa natumia ya kusaga. Kwa niliweka kidogo tu kwa ajili ya kukata shombo na kuzidisha testi katika firigisi. Hapo ziko tayari na natia na limau hilo, ile kipande cha limau nusu nilivyosema ndo naweka hapo. Kwa hiyo hapo zimeshakuwa tayari, nataka nikazitayarishe kuzipakua. Kwa Kwa hiyo asanteni sana na musiache kusubscribe na kushare vile vile. Na Instagram natumia Asha Yummy, utaongeza s moja utanipata Instagram, usiache kunifollow. Tayari firigisi nimeshazipakua na ni nzuri na ni tamu. Shukrani.